Habari kubwa asubuhi hapa tunaambiwa hivi ndivyo jinsi Urusi ilivyobadilisha masharti ya mashambulizi ya nyuklia. Mwongozo mpya wa nyuklia ambao Vladimir Putin ameuidhinisha mnamo Novemba 19 mwaka huu una vipengele na dhana kadhaa ambazo hazikuwa katika toleo la awali. Zaidi ya hayo, kwa namna mwongozo huo ulivyobadilishwa umeonekana kuleta mabadiliko maana katika vifungu vyake. Wanasema kwamba jina rasmi la mwongozo huo ni misingi ya sera ya serikali ya shirikisho la Urusi katika uwanja wa udhibiti wa nyuklia, toleo la awali ambalo limeidhinishwa mnamo mwaka wa 2020. Waraka mpya una sura 4. Sura ya kwanza ni masharti ya jumla ambayo yanaelezea dhana za msingi, malengo pamoja na malengo ya kuzuia matumizi ya nyuklia. Ya pili ni hali ya uzuiaji wa nyuklia. Hii inaeleza kile ambacho kinamaanisha Urusi kwamba kutumia vikosi vya kimkakati kuzuia. Namba 3 ni masharti ya mpito kwa matumizi ya silaha za nyuklia. Na namba 4, kazi ya vyombo vya serikali vya shirikisho. Sura hii ina orodha na mamlaka ya mashirika yote ya serikali ambayo yanahusika katika kuzuia nyuklia. Mabadiliko pekee katika mafundisho mapya ni katika sura ya mwisho. Moja ya mabadiliko muhimu zaidi ni kwamba Urusi ina haki ya kutumia silaha za nyuklia ikiwa kuna tishio kubwa kwa uhuru au uadilifu wa nchi. Hapo awali, hali kama hiyo ilikuwa anakuambia tishio dhidi ya uwepo wa serikali. Hati ya mwongozo huo mara nyingine kwamba ina maneno yasiyoeleweka na baadhi ya vifungu ambavyo vinapatikana katika maeneo tofauti. Wanasema maneno katika waraka kama huo huenda yamewekwa katika maneno yasiyoeleweka kwa makusudi kabisa na ya kuchanganya kama ni sehemu ya sera ya udhibiti. Tofauti ya kwanza katika muongo mpya ambao inaruhusu kifungu kwamba shirikisho la Urusi ambalo linaziona silaha za nyuklia kama ni njia ya kipekee, kama ni njia ya kuzuia matumizi ambayo ni kipimo cha kupindukia cha kulazimishwa. Sasa neno la kipekee ambalo limetoweka katika mwongozo huo ni jambo ambalo linaweza kumaanisha moja kwa moja kuwa silaha za nyuklia haziwezi kudhibitiwa. Mabadiliko hayo inakuambia kwamba hayaelezewi kama ni njia yoyote katika waraka wote. Mabadiliko ya pili katika sura hii ni kutengwa kutokana katika orodha ambayo imeonyesha kuwa silaha za nyuklia haziwezi kuzuiliwa kisheria. Wanasema sura ya pili kuhusu yaliyomo katika udhibiti wa silaha hizi katika kichwa The Address of Defense ilipitia mabadiliko makubwa zaidi, ambapo waandishi katika mwongozo huo walijaribu kuunganisha washirika katika miongo tofauti pamoja na ushirikiano na jukumu la pamoja. Urusi imetangaza kuwa itazingatia kama lengo la kuzuia silaha za nyuklia ya wanachama wote katika muungano kwa taifa moja ambalo linashambulia pamoja na mataifa ambayo yanatoa eneo la taifa jingine, bahari ama anga kushambulia Urusi. Kifungu kingine kipya kinatishia kutumia kizuizi cha nyuklia ikiwa kutakuwa na ukiukaji dhidi ya Urusi pamoja na taifa lolote lisilo na nyuklia, lakini kwa ushiriki au msaada wa taifa lenye nyuklia. Kifungu hiki kinahusiana moja kwa moja na kuiruhusu Ukraini kutumia makombora ya Marekani dhidi ya malengo katika ardhi ya Urusi. Putin alizungumza kwanza juu ya kujiandaa kubadili mwongozo mnamo Septemba, wakati kukiwa na mzozo katika serikali ya Marekani juu ya uwezekano wa kuiruhusu Ukraini kutumia makombora ya Marekani ya Tanzi dhidi ya maeneo katika ardhi ya Urusi. Mnamo mwezi wa Novemba, Putin alitia saini mwongozo mpya baada ya Ukraini kupokea ruhusa hiyo. Orodha ya hatari ambayo kulingana na mabadiliko katika hali ya kijeshi na ya kisiasa pamoja na kimkakati inaweza kuendeleza kuwa ni tishio la kijeshi pia inajumuisha vitu kadhaa vipya. Katika moja ya mafundisho hayo kwa mara nyingine tena yanataja ni kuundwa kwa muungano mpya au upanuzi wa muungano wa kijeshi uliopo BRICS, yani muungano, na kusababisha njia ya miundombinu yao ya kijeshi kwenye mipaka ya shirikisho la Urusi.
Kwa wengine wanasema ni hatua za adui ambaye anayeweza kuwa na lengo la kutenga sehemu ya eneo la shirikisho la Urusi, ikiwa ni pamoja na kuzuia upatikanaji wa mawasiliano muhimu ya usafiri. Nchini Urusi kuna mkoa mmoja ambao umekatwa kabisa kutoka katika eneo la jimbo la mkoa wa Kaliningrad, na kuongezea kwamba Crimea ambayo imechukuliwa, ambayo Urusi inaona kuwa ni eneo lake, pia inaunganisha eneo la Urusi kwa daraja. Wanasema hatari mbili zaidi ambazo zimeorodheshwa katika mafundisho ni kushindwa na uharibifu au ubadilifu wa vitu hatari vya kiolojia pamoja na ushirikiano ama shirikisho la Urusi. Hata hivyo, maandishi hayasemi wapi yanaweza kuwa, pamoja na mazoezi makubwa karibu na mipaka ya Urusi. Orodha ya hatari ina vitu kadhaa zaidi, wanasema, ambavyo baadhi yake vimebadilishwa kidogo. Moja ya mambo muhimu zaidi ya mwongozo huo ni hali ambayo Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia. Masharti hayo hayamaanishi kwamba yatatumika moja kwa moja chini ya masharti hayo, lakini kwa kuyachapisha tu, Urusi inatangaza kuwa ina haki kufanya shambulio la nyuklia wakati inaposhambuliwa. Kifungu kikuu cha aya anakwambia katika hilo lililotolewa ambalo limepita limetangaza kwamba silaha za nyuklia zinaweza kutumika kujibu mashambulio ya nyuklia dhidi ya Urusi pamoja na washirika wake au kwa mashambulio yoyote ambayo anakwambia yanatishia kuwepo kwa serikali yake. Kipengele cha kwanza ni kupokea taarifa za kuaminika kuhusu uzinduzi wa makombora ya masafa marefu ambayo yanashambulia Urusi pamoja na washirika wake. Hatua hiyo bado haijabadilika. Kipengele cha pili ni matumizi ya silaha za nyuklia au aina nyingine za silaha za maangamizi dhidi ya maeneo ya Urusi au washirika wake. Maneno dhidi na au vitu vya shirikisho la Urusi vilivyo nje ya eneo lake ambavyo vimeongezwa katika kifungu hicho. Kifungu cha tatu ni shambulio dhidi ya malengo muhimu nchini Urusi ambayo yatavuruga ulipizaji kisasi wa nyuklia. Kifungu cha nne ni kutumia silaha za kawaida dhidi ya Urusi wakati uwepo wa serikali inapotishiwa, ilibainishwa na Belarusi, na pia kuchukua nafasi ya tishio la uwepo wa tishio muhimu kwa uhuru au uadilifu katika eneo. Makombora ambayo yanaongozwa ndege zisizo na rubani, makombora ya hypersonic pamoja na ndege nyingine, na pale ndege au mashambulio hayo yatakapovuka mpaka wa serikali ya shirikisho la Urusi.